Wananchi wa mtaa wa Mji Mpya kata ya Majohe Wake wamelalamikia kukosekana kwa miundombinu ya barabara katika mtaa huo, jambo linalochelewesha upatikanaji wa maendeleo. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema licha ya mji wao kukua, lakini miundombinu hasa ya barabara imekuwa mibovu kipindi cha mvua, ambapo hali inakuwa mbaya zaidi kutokana na kushindwa kupitika.
Toka mwaka 2000 hamna miundombinu ya barabara, kulikuwa hakuna miundombinu ya maji, lakini sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, mabomba kama hivi unaona yanakuja. Lakini kwa swala la barabara ni changamoto. Mvua zikinyesha hatuna pa kupita kabisa, hadi wenye bodaboda hawafanyi kazi, wajawazito hawawezi kufanya kazi. Mojawapo mimi mwaka 2006 jina makusudi ya kuitwa Mama Songosongo nilizalia hapa kwenye bomba la gesi kwa sababu njia ilikuwa hamna, na mwanangu mpaka sasa hivi yuko form 4 anaitwa Songosongo.
Tunahangaika, magari yanakwama hapa kwenye maji hapa mpaka Bwera huko. Tulienda siku moja mpaka kule kwenye bonde la Rada kule, tukaangalia usalama wenyewe kwa kweli sio mzuri, miundombinu ni mibovu kama hivyo. Tungeomba serikali iweze kutusaidia kwa sababu kama Mama Samia alivyosema hapa ni kazi inaendelea, wangeweza kuangalia huku Majohe ili kazi iendelee vizuri.
Kuhusu swala la kero, tumezipeleka mara chungu mzima kwa uongozi ya kwamba barabara hii ifanyiwe marekebisho ya kudumu, na kuna wakazi wengi kutoka hapa unafika mpaka Rada, unafika mpaka Bomba Mbili, barabara inakwenda maeneo yote hayo. Lakini tatizo kubwa ni hilo, ni kwamba hatupati ule msaada ambao tuliutegemea kutoka serikalini.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara katika soko la Mwananyamala wamemwomba mkandarasi anayejenga barabara katika eneo hilo kuharakisha ujenzi huo utakaojumuisha kupatikana kwa sehemu ya maegesho ya magari ili waweze kupata wateja. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara kwanza wameshukuru serikali kwa kuboresha miundombinu sokoni hapo, huku kwa sasa wakilia na changamoto ya maegesho ya magari ambayo itakuwa chachu kwa maendeleo ya biashara yao na kuondoa adha wanayoipata wateja wao.
Napenda nishukuru serikali ya Tanzania na rais wetu Mama Samia kwa ujenzi mzuri wa barabara pamoja na mitaro kutatua changamoto zetu za maji kujaa maeneo yetu ya kazi.
Naiomba tu serikali iwahimize hao wahusika wa barabara waturekebishie hapa, kwa sababu matunda yanaoza tu, hatuuzi, yaani nusu hasara sasa tunapata. Tunaona marobo yote matunda matupu yameoza, kwa sababu wateja inakuwa gumu sana kuja kupaki magari yao mitaro kama hii. Kwa hiyo tunaiomba serikali iwahimize hao wahusika.
Hamna sehemu ya kuegesha gari au inabidi ukwepe daladala au daladala zikukwepe. Saa nyingine pikipiki, kama mnavyojua, mnapishana na pikipiki, mnakwaruzana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Viongozi wa mtaa wa Mwembeni kata ya Manzese wamewahamasisha wananchi wao kuhakikisha wanafanyia usafi mitaro ya kupitisha maji iliyopo mbele ya nyumba zao ili kuhakikisha kwamba mvua za masika zinapoanza maji yanapita bila vikwazo vinavyosababishwa na uchafu ndani ya mitaro hiyo. Akizungumza kwa niaba ya uongozi wa mtaa huo, mjumbe wa mtaa wa Mwembeni amesema tayari wametoa maelekezo kwa wananchi baada ya taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa kwamba kutakuwepo na mvua za wastani hadi juu ya wastani ambazo zinaweza kusababisha mafuriko.
Wito ambao tunaotoa kwao na ambao tumeshaanza kufanyia kazi ni kuwaeleza kuwa kwa kipindi hiki sasa tunahitaji kuanza kuisafisha hiyo mitaro na kuiweka katika hali ya usafi ili mvua zinaponyesha maji yaweze kupita na kutoathiri makazi yao. Tumeweka utaratibu kwamba kila Jumamosi tunafanya usafi na mtu yoyote ambaye anashiriki kutupa taka basi huwa anachukuliwa hatua za kisheria. Na ndio maana hata sasa hivi kutoka utaona ile hali ambayo ilikuwa hapo awali ya uchafu imepungua na mitaro hii kidogo sasa inaridhisha. Changamoto tunaiona mitaro hii inavyoendelea kubomoka ni kwamba inaendelea kumega vipande vya barabara za mitaa. Sasa mvua zikiwa kubwa zaidi, kuna uwezekano barabara zikamegwa na zikasababisha maji kuingia katika makazi ya watu. Na vile vile mwenyekiti wetu ameshachukua hatua hiyo, ameshatoa maelezo katika WDC na WDC nafikiri watakuwa wameshawasiliana na wilaya kwamba mitaro mingi hii imeharibika na nafikiri ipo katika utaratibu wa kutengenezwa.